Wanaotuwakilisha kwenye maeneo yetu sisi ndio tunawapa ridhaa. Chague wale bora zaidi ambao tunajua hawa watatuwakilisha vizuri, mambo yataenda vizuri bila shida, tunawapata muda wote, wanafanya kazi za chama, hakuna shida. Kwa kweli tukifanya hivyo tutakuwa tumetendea haki wilaya yetu, tutakuwa tumeutendea haki mkoa wetu, lakini tutakuwa tumetendea haki chama chetu. Na waombeni sana tukachague watu ambao watakwenda kukitumikia chama. Tusichague watu kwa maslahi yao binafsi. Wako watu wanakuja kugombea, ni wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini akishapata ana habari na anakuwa yuko busy muda mwingi. CCM oye! Chama hichi ni chama cha wanachama, ni chama cha watu wa kawaida. Mwingine anaweza kuona mimi tajiri na uwezo mkubwa bwana. Hichi si chama cha matajiri, hichi ni chama cha wakulima na wakwezi, watu wa maisha ya kawaida kabisa. Ndio maana ukaona Tanzania nzima wanakipenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndiyo chama kinachowajali. Ukienda kuna maeneo huko bado hakuna chama, kiongozi wa chama chochote ambaye kafika, lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanakwenda. Kwa hiyo lazima tuthamini chama chetu na lazima tukisimamie chama chetu hichi. Wale ambao mnahisi sasa hawatatupeleka, watusubiri tu, wala hakuna shida, wala hakuna lazima awe fulani. Lazima awe mtu ambaye anakitumikia chama chetu, yuko karibu na watu, anawatumikia wananchi wote kwa ujumla. Maana utakigombea nafasi yote utakaogombea, uwe mwakilishi, uwe mbunge, uwe diwani, kugombea utagombea Chama cha Mapinduzi, lakini ukishapata unahudumia wote, wala hatuchagui. Huduma wanapata watu wote, na saa nyingine ziko huduma wao wanapata zaidi, wala hakuna mtu anawauliza, wala hakuna mtu anawasema. Kwa hiyo lazima tuheshimu misingi hii ya chama chetu. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, jukumu hili ambalo tumepewa ni kubwa. Inawezekana kuna mtu asione thamani ya jukumu hili, lakini kama kuna kitu kikubwa kumtathmini mtu halafu ukachambua, halafu ukasema huyu anafaa ama hafai.